Kikao hichi ni cha kikao cha kwanza cha kikanda cha maandalizi ya maonyesho ya kilimo ya Nane Nane ambayo kama yalivyofanyika mwaka jana mkoani Mbeya katika uwanja huu wa Nane Nane, hivyo na mwaka huu pia tunafanya maandalizi hayo kwa ajili ya maonyesho hayo ambayo yatafanyika uwanja huu huu. Kikao hichi kilikuwa kina mambo makubwa matatu. Moja, kufanya tathmini ya maonyesho yaliyopita, na la pili ni kufanya maandalizi ya maonyesho ya mwaka huu wa mwaka 2023. Kwa hiyo kikao hichi kimekuwa na mjadala mzuri na wenye maazimio mazuri ambayo yanakwenda kuboresha maonyesho haya Nane Nane ya mwaka huu 2023 kuwa maonyesho ya kimataifa, lakini pia kukuza standard zetu za maonyesho haya pamoja na miundombinu. La tatu, kuhakikisha wageni sasa wa masuala ya kilimo kutoka nchi mbalimbali wanashiriki maonyesho haya. Jingine ni kuhakikisha michango mbalimbali kutoka kwa wadau na kutoka katika tasnia zetu ya wanashiriki kikamilifu na maandalizi yanakuwa sawa. Na la mwisho kabisa ni ushiriki wa wanambeya, wananufaikaje na maonyesho haya kwa maana ya ushiriki wao kwenye kutoa huduma kama za malazi, chakula, lakini kama wilaya sisi ni kutoa ulinzi na kuhakikisha amani ipo kwa washiriki wote watakaoshiriki maonyesho haya Nane Nane. Na pamoja na balozi wa India kuwa mkoani Mbeya leo, naye ameahidi makampuni yake makubwa kwa idadi ya kutosha kabisa yatashiriki maonyesho haya mwaka huu ya Nane Nane, lengo ikiwa ni kukuza hasa eneo la kukuza thamani ya mazao yetu ya kilimo kwa maana ya biashara na chakula yanayopatikana nyanda za juu kusini na nchi nzima ya Tanzania kufikia masoko ya kimataifa hususan India. Kwanza inathibitisha kauli ya Mheshimiwa Rais aliyotoa mwaka jana kwamba maonyesho haya sasa tuyafanye ya kimataifa, na tayari commitment ya balozi ni ushiriki mzuri na kuonyesha utekelezaji wa kauli ile. Sisi kama Mbeya ukiwa ni jiji la katikati katika nyanda za juu kusini, tumejiandaa vizuri kupokea wageni hao wa ndani ya nchi na nje ya nchi kwa maana ya kutoa huduma stahiki na za viwango vinavyotarajiwa. Lengo ni kuhakikisha wananchi wetu zaidi ya kufaidika na knowledge inayopatikana kwenye maonyesho, lakini pia wafaidike kwa maana ya uwepo wa wananchi mbalimbali wanakuja kushiriki maonyesho haya.
We have already got the invitation about Nane Nane.
Na taarifa na maonesho Nane Nane yatakayofanyika mkoani Mbeya mwaka huu 2023.
We are mobilizing some companies from India to come and participate. So I can assure you, we'll have at least 3-4 people from India from agriculture sector coming and participating in Nane Nane.
Serikali yetu ya India imefanikiwa kuunganisha baadhi ya makampuni makubwa yatakayokuja kushiriki kwenye maonesho hayo ya kilimo mwaka huu 2023 ili kuweza kubadilishana uwezo ya kufanya kilimo bora na chenye tija.
From my officer will definitely participate in the exhibition. So the investment aspect, if you go by the TIC statistics, India has invested about $3.8 billion since 1993, and about 650 million entities they have registered themselves, and
Tanzania na India ni nchi ambazo zimekuwa marafiki muda mrefu, na takwimu zinaonyesha kwamba tangu mwaka 1993 nchi ya India imefanikiwa kuwekeza kiasi cha dola bilioni 3.8 kwenye sekta ya afya, kilimo na mambo mengine mbalimbali ya kimaendeleo.
they are investing here. Of course, When I talk about the 3.